Zanzibar imepandishwa tena mahakamani kufuatia kesi inayowakabili dhidi ya Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA kuvunja sheria ya uingizaji na usambazaji wa vinywaji hivyo. Wakili wa JUMAZA anayetetea kesi hiyo Omar Shehe amesema jaji aliyekusudiwa kutoa uamuzi amedharurika na badala yake kesi hiyo kuahirishwa hadi Januari 17, 2022. Sambamba na hayo, ameeleza hoja za upande wa washtakiwa ambapo sheria ya JUMAZA ni kutaka kufuata kifungu cha 33 na 28 kwa bodi ya vileo kifuatwe.
Leo ilikuwa tuje kwa ajili ya ruling, uamuzi mdogo, ambapo baada ya kushindana kwa hoja na upande wa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo leo ilikuwa ni uamuzi mdogo, lakini kwa bahati nzuri Mheshimiwa Judge ambaye alikusudia kutoa uamuzi mdogo amedharurika na kupangiwa tarehe 17 mwezi wa kwanza 2022. Ni utaratibu wa kimahakama kwa sababu endapo mahakama tunafuata ule utaratibu ambao utakuwa unatuelekeza sisi kama mahakama na sisi ndio tunaufuata. Miongoni mwa hoja ni kwamba miongoni mwa hoja zilikuwa wamewasilisha kama hoja tano ambazo walikuja nazo, na ikiwemo wakasema kwamba ni hatujafuata Proceeding Act, hatujaifuata ile, na vile vile wakasema kwamba kiapo chetu kilikuwa hakijaikwa tarehe na mambo mengine ambayo walikuja nayo. Hoja za JUMAZA ni kwamba tuna kikubwa ni kutaka kifungu cha 33 na kifungu cha 28 katika bodi ya vileo ifuatwe kwa sababu wao wanakiuka, tunaona sisi wanakiuka ile sheria ambayo wameitunga wenyewe. Exactly, kwa sababu haijavunjwa sheria, imevunjwa bodi. Sheria bado ipo, inafanya kazi. Hakuna marekebisho ya sheria yaliyofanyika. Imevunjwa bodi tu, lakini sheria inayofanya kazi ni ile ile.
Akitoa maoni yao kwa niaba ya wenzake, katibu wa kamati ya maadili kupitia taasisi na baraza za Kiislamu Zanzibar Abdalla Mnubi Abasi amesema.
Maoni yetu kuhusiana leo, tulikuja hapa mahakamani kwa ajili ya kuja kuchukua maamuzi madogo. Tunapozungumza maamuzi madogo, maana kesi baada ya maamuzi inaweza ikaendelea au inaweza kufanya marekebisho, kwa sababu kuna PO pingamizi ambazo zimewekwa na upande wa pili. Kwa leo tulikuja kusikiliza maamuzi madogo ambayo alikuwa anatolewa na Mheshimiwa Abdul Hakim Ameir Issa, lakini mheshimiwa yupo likizo na pia hakuwahi kuandika hii hukumu. Kwa hiyo sisi maoni yetu tunaomba kwanza tarehe iliyopangwa basi mahakama yajitahidi ili kuweza kutoa maamuzi ili tuweze kujua hii kesi iko vipi na tunaweza kuendelea na kipi baada ya hayo maamuzi. So kwa hamu yetu kuhusu leo tunakuja kupokea maamuzi halafu tujue nini tunafanya katika hayo maamuzi ambayo yapo. Mada yetu ya msingi sisi kuja hapa ni kutaka tu Mahakama Kuu Zanzibar itake bodi ya vileo kuitekeleza sheria ya vileo, sheria namba 9 mwaka 2020. Kwa sababu kama tunavyoelewa katika kifungu kidogo 28 mabano K imeeleza kama baa na makazi ya watu ziwe at least mita 1000, lakini tunazikuta baa hata mita 50 hazipo. Lakini pia 31, 33 mabano 1 limetakiwa kampuni ama miradi ambayo inatakiwa ilete ulevi kwa jumla pa Zanzibar isizidi mitatu au zisizidi kampuni tatu, tena ziwe zimemilikiwa na Wazanzibari. Lakini tumeshuhudia bodi ya vileo mwezi wa 11 mwaka jana wametoa karibuni kampuni 9. Sasa huku ni ukiukaji wa uvunjaji wa sheria. Kwa imani yetu sisi, Mahakama Kuu peke yake ndio ina mamlaka ya kuweza kuitaka mamlaka ikiwa ya serikali, mamlaka binafsi, kuhakikisha inatekeleza sheria. Kwa sababu sheria imetungwa na watu wote tuko chini ya sheria. Sasa bodi walivyofanya wamesema kama sheria haitekelezeki, wengine wanasema. Kwa hiyo na pia wamefanya maamuzi hayo kwa ajili ya kulinda maslahi ya nchi. Lakini mimi naona kama maslahi ya nchi, kwa sababu sheria kabla haijaenda Baraza la Wawakilishi na kupitishwa inaanza kupita kwa wadau, wanatoa maoni, alafu baada hapo inakwenda Baraza la Mapinduzi, ambao Baraza la Mapinduzi mwenyekiti wake anakuwa ni rais, na hakuna mtu ambaye anajali zaidi maslahi na mapato ya nchi kama rais mwenyewe. Kwa hiyo rais aliamua ile sheria kupitishwa iende barazani na Baraza la Wawakilishi likapitishwa na wawakilishi wote wa Zanzibar wakajadili na baadaye wakaipitisha. Sasa akitokezea mtu akasema tu kama hii sheria haitekelezeki au sheria hii kidogo tumefanya hivi kwa sababu ya kulinda maslahi ya nchi, huku ni kupotoka kisheria. Kwa hiyo sisi tukaona Mahakama Kuu iweze kutupa ufafanuzi Juu ya hii sheria. Wao walikuwa wanapaswa bodi, kama sheria iliona haitekelezeki, walikuwa warudishe serikalini, basi sheria ifanywe tena marekebisho, baraza la wawakilishi waifanyie marekebisho. Huo ndio utaratibu wa sheria ulivyo.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.